So it's another beautiful day, wagumu tunadumu, eh? Asante sana kwa kuendelea kuwa karibu na sisi kupitia SamMisago TV YouTube channel na kila platform ambayo tunaendelea kusogezea ma updates na story zote mob na kali kwa ukubwa zaidi. Hii hapa ni exclusive nyingine kupitia SamMisago TV. Asante, karibu ipokee kwa mikono yako miwili. Tuko na moja kati ya washikaji ambao walikuwa wakimvalisha Diamond Platnumz back in days, na alikuwa ni mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz. Ilikuwa ni very, very difficult kwako kutoka ulikotoka kwenda sijui WCB ukutane na Diamond bila kupitikia kwa huyu mshikaji. Ni mshikaji ambaye ana umuhimu mkubwa sana kwenye maisha ya Diamond Platnumz, na ndio maana alipelekwa pia Kigoma, ingawa hapa katikati kulikuwa kuna mtafaruko wao ukasababisha wakatengana, wakaacha kufanya kazi, vitu vingi sana vikatokea kati yao. Huyu jamaa anaitwa Msafi, jina lake la kwanza anaitwa Q Boy. Tuko naye leo kwenye exclusive interview. Mimi ni Danzo Philbert Kaheta.
What's up?
Are you cool?
What's popping?
Are you good?
Yeah, I'm doing great kabisa.
Are you cool?
Yeah, tunafurahi pia kuwapo na Q Boy. Nilibahatika kupiga naye story nyingi sana tukiwa Kigoma na alielezea vitu vingi sana, lakini kuna mengi pia mengine. Mwaka umeanza, kuna nini kwake, ana kipi ametuletea leo, kwa utafahamu vingi sana. Kaa hapo hapo na sisi, lakini endelea pia kutufuatilia kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu @SamMisago, then turn on notification, utakuwa wa kwanza kila ambapo tunaweka habari yetu.
Yes, so Q Boy inakuwaje mzee?
Eh bana, mimi niseme tu asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi
Tunafunga mahesabu.
Tumeondoka nayo kutoka 2019 kuja nayo 2020.
kama kawaida.
Wagumu tunadumu.
Safi sana Q Breezy.
Safi. Bana, karibu sana kwenye studio zetu maji.
Eh bana, mimi nitoe tu shukurani kwa sababu nazidi kuona kadri tunavyofunga mwaka na kufungua mwaka tunaona maendeleo hususan kwenye moja ya platform ya kuweza kusapoti mziki wetu.
Yeah. Kweli.
Mi pia nitoe sapoti kwenu kwa namna gani mnazidi kutuwekea safina ya kuweza kutusafirisha ili ujumbe wetu uweze kufika kwa wale ambao ni wadau, mashabiki pia ambao wanasubiri kupata ujumbe wetu pia.
Asante sana. Tunashukuru sana pia. Nashukuru sana brother. Hii ni first time unafika studio ni kwetu maji.
Yeah, for real.
Yeah, na I hope haitakuwa last time. Haitakuwa mara ya mwisho, si ndio?
Hapana, naamini hapa kama nyumbani, kila ujumbe wangu nitakuwa nao na wataka kufikishia watu, nitauleta ili watu waweze kuwafikia kwa.
Hapa ndo mahala pake bro.
Yeah.
Hamna sehemu nyingine tena ndugu yangu. Eh bana, tulikutana last time ilikuwa ni Kigoma. Then nikakucheki yo bana Q Boy inakuwaje, ukaniambia mwanangu, sijisikii poa poa hivi. Kuna mambo yangu mengi yamesimama kidogo. Shida ilikuwa ni nini?
Kiukweli kama unavyojua mimi nilikuwa na route, nilikuwa na mzunguko mkubwa wa tour ambayo nilikuwa nafanya. Ukiachana na kwenda Kigoma pia nilikuwa na tour, nilikuwa naenda Kongo.
Kongo. Yeah.
Kongo kule nimeenda nimekaa kama siku 5 hivi. Lakini naamini katika harakati za kupambana chakula kiende mdomoni, na nilivyotoka Kongo nika elekea Kigoma.
Yeah.
So ile situation pia nafikiri katika mabadiliko ya weather na nini vitu kama hizo mchoko, nilivyorudi nilipata nafikiri sijui ni homa, ilikuja situation ya mimi kuonekana kwamba nipo dhofil hali, yani kwamba hali yangu haikuwa nzuri sana.
Mazingira na nini, yeah. Yeah.
Nimeenda hospitali nini, nashukuru Mungu, dua za wana, dua zangu pia, ila naamini Mungu anasaidia na leo ni siku nyingine na nipo hapa.
Kubwa sana. Bana, pole sana.
Asante sana.
Naona lakini tulivyokupigia simu bwana tunakuhitaji ukasema Danzo, Philbert, Mkogote, sikilizeni wanangu. Mimi nakuja hapa yani licha ya kwamba naumwa, tunashukuru sana. Ni upendo mkubwa sana umetuonyesha, right?
Kweli.
Ya, licha ya kuwa na hali zote hizo, unajua sometimes mtu mwingine anashindwa tu kuwa straight.
Mm.
Unajua tunapokea uongo mwingi pia. Tunaishi na wasanii kila siku unajua.
Mtu kama Petit.
Saa 9 niko hapo, lakini Q Breezy tumeheshimu pia hilo. Hauko sawa kiafya, lakini umeitikia wito wetu, tunakubali na sisi pia kukiwa na lolote simu moja tu mzee wetu.
Mimi niseme kitu kimoja, hakuna kitu nakiheshimu kama platform au sehemu ambayo ni sehemu inatusaidia kutuwakilisha na kufikisha habari zetu, nikiwa na
Yeah.
Yeah.
maana kwamba social media au network ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwenye mchango wa mziki wetu.
Kweli.
Ila pia Hii dhamana ambayo mlopewa, mimi naweza kusema kuna baadhi ya watu wanaitumia vibaya.
Mm.
Nikisema baadhi ya watu haina maana ni mention mtu yoyote, ila kuna kitu mimi sikipendi, na hichi kitu kama sikipendi, baadhi ya watu pia wanakipokea tofauti, hususan online zimekuwa nyingi sana.
Yeah, kweli. Mm. Mm. Mm.
Zile online kila mtu anatengeneza platform yake, anajijali yeye, amjali msanii.
Mm. Kweli.
Yeah.
Na ukizingatia moja ya vitu ambavyo vimewashusha wasanii ni online ambazo unakuja kujikuta unafanya interview na mtu, title yake kwanza ni kichefuchefu, alafu pili anaikuja kukuhoji maswali, sijui ana experience na anachokuuliza au kutokana ndo amefungua online yake aanze na wewe.
Mm. Mm.
Kuna mapungufu mengi sana, naamini wananiangalia, wananisikia wale ambao wanafanya online.
Yeah.
Mimi kuna online nyingi sana sihitaji kuzitaja, ila zimenicheki sana kwa kufanya interview, na nikizingatia nyuma, mimi online zimeniingiza kwenye matatizo makubwa sana.
Mm, kweli. Tunakumbuka.
Zimeniingiza kwenye matatizo makubwa kiasi kwamba vichwa vya habari vilikuwa tofauti, watu walikuwa na edit habari zao mle ndani. Lakini naulizwa mfano, hivi Harmorapa anajua kuvaa, si ndio?
Mm.
Mimi naweza kusema Harmorapa bana, mimi sijawahi kuona anachokivaa, lakini anajistiri. Swali linatoka kwa Harmorapa, anaingizwa Diamond au AliKiba au mtu yoyote au Jux. Alafu jibu mimi nililojibu ni sahihi kwamba hajui kuvaa, sioni, naona tu anajistiri, lakini siku mention kwamba yule mtu ambaye walimuuliza wao.
Mm.
Kwa hiyo zinakuwa editing za kutoa jina la mtu fulani, wanaweka jina la mtu fulani, alafu jibu linakuwa ni sahihi.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi sikuvipenda na mpaka sasa, yani online sipendi kudharau kazi yao na sipendi kuonekana kwamba mwana siku hizi anajikuta wanavimba. Hapana. Napenda kuheshimu kwamba umetumia brand yangu, hujanilipa. Material unayoichukua unaipeleka YouTube, inakulipa wewe, hainilipi mimi.
Mm. Kweli.
Umenisoma?
Mm.
Kwa hiyo unapofanya jambo, heshimu pia pale nilipofikia. Huwezi kujua nilisacrifice vitu vingapi.
That's true, bro.
So naheshimu na hichi nachokiongea, naamini kwa yule ambaye ananisikia, sihitaji nionekane mtu mbaya, nahitaji tusaidizane, kwa sababu mziki wetu hauwezi kwenda bila kupewa support.
Very true. Oh, yeah.
Lakini support yetu pia imekuwa tofauti kwa wale ambao wanajitahidi kuupushi mziki wetu, kwa sababu wengi pia wanakuwa hawana experience na hichi kitu.
True.
Amepata tu access ya kuweza kufungua online, basi akija anakuuliza swali hivi. Sasa unaweza kuniuliza, tuambie sababu ya wewe kutoka WCB 2020, unaniuliza swali kama hilo bro, unakuwa yani it doesn't kweli.
Mm. It doesn't make sense.
Lakini unakutana mtu ana enjoy tu kwamba akuulize. Sasa unaniuliza kitu ambacho hata msikilizaji hana hoja ya kukijua tena.
Kimeshaongelewa sana.
That's my point bro.
Nice.
Okay.
Yani
Sema Q Boy, kwa nilivyokusikiliza na recall interview zako zile za unalia zinaandikwa Q Boy alia, au zile Q Boy amtolea maneno machafu Diamond, Q Boy amfanyia hivi, nyingi zilikuwa zina attack WCB Wasafi ambayo ndio ilikuwa timu yako.
ndio.
Zinaniaminisha kwamba nyingi hazikuwa real, zilikuwa edited sana, inaniaminisha hivyo, lakini pia zimekuletea madhara kwa watu wako.
Na ndio maana nazimind.
Mm.
Yani moja ya vitu ambavyo navyovimind ni kunitengeneza mimi, na hicho kitu nilikuwa sijitambui, kwa sababu maskini ya Mungu sisi huwa tunafanya interview na inawezekana interview paka inapita mimi sijaiangalia.
Mm.
Mimi interview nyingi nilizozifanya sijaziangalia.
Mm.
Lakini wao wanatumia pia ile weakness ya wewe kuwapa nafasi ya kuweza kufanya nao interview.
Mm. Yeah.
So wanapoondoka na material wanaenda kuitengeneza wao kama wao, ili mradi kwamba kuongeza viewers au kutengeneza trend au kujiweka wao pazuri, kwa sababu online zishakuwa nyingi pia, na wao ni kama wasanii wanaanza, kila mtu anatafuta namba moja.
Mm.
Kwa hiyo ile situation inakuwa Tumshushe nani tupande sisi. Kwa hiyo unaweza kujikuta wewe unatolewa sacrifice. Kwa hiyo mimi nilikuwa natolewa sacrifice na online ambazo ni ushubwada tu, unaweza kusema ni upuuzi, kwa sababu unapokuja kwangu heshimu kwanza na kupokelea simu yako na kupa nafasi ya kufanya interview, even though inakuwa ni kwenye mazingira ambayo mimi nayajua ni mazingira mabovu, lakini najua ni moja ya kufikisha ujumbe, labda watu wanahitaji kujua, lakini kumbe wewe unakuja kwangu kwa kujitengenezea mazingira na kunishusha mimi, kitu kibaya sana, sijakipenda miaka iliyopita. Sasa 2020 nasema kwamba jamani, kuna line pale, tuheshimu. Watu tusha sacrifice vitu vingi mpaka unatuona majina yetu hapo yaliposimama. Tushamaindiwa na watu kibao. Kwa hiyo situation ambayo ipo, simama uliposimama, heshimu 50 zangu, nitaheshimu 50 zako.
Nice. Kubwa sana.